Yangu naitwa Fadhili Filimon Mpanju, ni mkazi wa kijiji hiki cha Nyakaliba. Nyakaliba tuna maumivu ya hali ya juu na tunahitaji haya yatendeke leo, kwa sababu sisi tuna viongozi ambao tuliwapa ridhaa kutuongoza kwa kuwapa kura zetu. Leo wanaokuja kutusikiliza kwenye hii kero mmeletwa kabisa na serikali yetu tukufu. Je, OCS, wewe ni kiongozi wetu, tunakupenda sana na tunakuheshimu. Kati yako wewe na mwenyekiti wa kijiji cha Nyakaliba, nani anawafahamu wana Nyakaliba? Hili ni changamoto kwetu sisi. Mwenyekiti tumemuita tukiwa hapa, anatokea pale asubuhi, tumemuita tena kwa kumpigia miruzi na kumuita kwa jina, mwenyekiti njoo tusikilize. Ameinama ameondoka. Leo tunasikia yuko mtakuja. Ndio maana mwenezi alikwambia mapema, tunaomba aje. Wakati mwingine kuna vitu utavibeba wewe, lakini vinamhusu yeye. Lakini kuna wakati utaona tuna jaziba na wewe, kumbe wakati mwingine yeye anaweza katupoza jaziba zetu. Sasa kwa nini asitusikilize? Basi amekosa mwenyekiti, diwani yuko wapi? Taarifa amezipata kuanzia jana saa 12 kwamba kuna nini kinaendelea. Leo tunakuja kusikilizwa na OCS. Kweli ni haki? Kwenye kijiji chetu tukiwa na mwenyekiti wetu wa serikali ya kijiji, tukiwa na diwani wetu, wanashindwaje kutusikiliza? Leo tunapokea maelekezo ya diwani kupitia kwenye simu, ni haki kweli? Wakati sisi tumewapa kura kwa kuamini na kuwapenda, haiwezekani. Kwa sisi tunaumia OCS. Wakati mwingine hili linachoma mpaka mioyo ya wananyakaliba. Wangekuwepo hapa wakati mwingine huenda hata usingekuwa na kazi kubwa ya kutupoza, ya kuanza kutuambia Nyakaliba oye. Sisi tulikuwa tunawapointi hawa. Wewe tulikwambia hivi na hivi, sisi tuna makubaliano yetu na wao, watatufanyia nini? Wewe haukuwepo mzee wangu. Sisi tuna yani wao watuambie umeme, mlituambia, diwani alituambia umeme unawaka ndani ya wiki 2, sasa miezi 6 atuambie.
Uko wapi?
Atuambie umeme uko wapi? Mbona tunabadilishiwa transformer? Hilo huwezi kulijua, lazima akiwepo yeye ndio atakayelibeba. Shida tunayokutana nayo tukiongea ukweli tunakuja kuonekana watu kwenye siasa, sisi tunawachukia viongozi. Hapana, ni ukweli ambao unawauma. Kwa hiyo mzee wangu, sisi tunakuheshimu. Kwanza tunakupenda, lakini pili tunatambua thamani yako kwetu, maana tunajua unachokifanya. Kwa ambaye hajui basi haoni. Lakini hili mzee wangu ulibebe tu kwa nafasi yako kama mtuliza amani na mpenda maendeleo. Lakini mafungamano ya kwetu na viongozi wetu tuliowapa kura kwa kuamini na kutuahidi watatufanyia nini, hapo huwezi kutibu.
Hatuyaoni, hatuyaoni,
Asante.
Lazima
hatuyaoni.
kabisa.
Kwanza tangu jana
Tutailinda, tumejitoa kuilinda na haki ipo, na sisi tunazidi kutetea na tunazingatia amani
Kabisa.
Kabisa, anazidi kueneza amani na amani itazingatiwa, kwa sababu sisi ni watoto yatima, tutaendelea hivi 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 hivi.
Kijiji yatima. Josia, we Josia, ndio kijiji yatima. Ila yatima lazima fanyeje?
Wanakuja kuomba kura waje kwenye kutatua matatizo.
Ajilinde mwenyewe au ajijue mwenyewe.
Kwa mfano jirani amepatwa na msiba na wewe ni jirani yake, alafu wewe jirani usifike, utakuwa unaonyesha ishara gani?
Mwenyekiti wa kitongoji cha Kigina yuko wapi?
Aonekane.
Alipo.
Huyo naitwa pale. Anaishi pale.
Nimeongea na huyo meneja wa TANESCO mwakilishi, anasema yule mhandisi yeye anasema kila kitu ameshafanya survey, amemaliza, laini iko salama, kwa hiyo wanaweza wakafunga na kuwasha, lakini wanasema utaratibu wao ili wawashe lazima yeye afanyeje, awepo na yuko safari, lakini anasema kesho lazima afanyeje, apatikane. Kwa kuanzia kesho mpaka Ijumaa tatu umeme utakuwa umefanyeje, umewaka kwenye transformer. Hayo mambo matatu mtendaji, mimi ndio nimekufikishia kutoka kwa wananchi, mimi kama mwakilishi wa wananchi wa kujiteua na kuteuliwa na wananchi. Kwa hiyo nimekufikishia hayo na wewe yakubali.
Mbele ya wananchi au uyakatae ili mambo mengine sasa
Sana. Lakini pia niwashukuru waandishi wa habari waliofika kuja kuangalia ni kitu gani kinachoendelea ndani ya kijiji cha Nyakariba. Angalau tunaanza kupata ahueni. Lakini pia nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Hassan Suluhu, kwa kuwa kiongozi msikivu, na ndio maana baada ya kusikia wananchi hawa wa kijiji cha Nyakariba wamepata adha, viongozi wa kila idara wanaanza sasa kumiminika kwa ajili ya kutatua changamoto hii. Ni dhahiri ya kwamba kama alivyojikomiti mtendaji wa kijiji hiki, kufikia Jumatatu tunaamini kwa serikali yetu tukufu, serikali inayochapa kazi, serikali ya mama yetu kipenzi, lazima umeme tutaupata. Na hizi changamoto nyingine ambazo zimeonekana lazima zitafanyiwa kazi, kwa sababu viongozi wameshakubali kuwa kujikomiti kwa maandishi kwa ajili ya kufanya zoezi hili. Niwashukuru sana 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 wananchi wa Nyakariba, wazee washauri, akiwemo mzee wangu Mzee Damiani ambaye tumeshirikiana tangia jana, mtumishi wa Mungu mchungaji, na viongozi mbalimbali wa kila idara kwa kutuliza ghasia hii, lakini pia kwa kupata amani hii. Niwashukuru sana, sina maneno mengi. Naitwa Musa Amosi, ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kasulo.